We trust your judgment.
We also want to congratulate you for the way you have steadfastly led this country.
Miaka mitatu katika siasa ni mingi sana. Nani angedhani wana ODM wangemlimbikizia sifa teletele Rais Kibaki? Katika macho yao aliwatoa tonge mdomoni mwaka 2007. Lakini katika siasa hakuna rafiki au adui wa kudumu. Imekuwa ni kama mwiba wa kujidunga kwa ODM. Ndio kilikuwa chama kikubwa nchini kilichowavutia wafuasi wengi na kuwa na ushawishi mkuu katika ulingo wa siasa. Lakini wanachungwa wamesalia kuwa kama ile hadithi katika Biblia ya mnara wa Babel.
Kuna wale walikuwa wanasema hawataki deferral, mara hawataki referral, mara wanataka local mechanism, mara hawataki local mechanism.
Kuna kikundi cha William Ruto ambacho kinaitwa ODMW, kuna ODMR ambayo ni ya Raila Odinga, na sasa kuna kuweko na ODMA ya Ababu Namwamba.
Swala la ICC limetoa fursa nyingine ya chungwa kumegeka. Wamebadili msimamo kiasi mtu anavyovaa nguo. Mara ya kwanza walisimama ngangari kuwa washukiwa ghasia za uchaguzi, wakati we haraka tiketi kupelekwa Hague. Wanachungwa wakitetea msimamo huu kama walivyotetea msimamo wao 2007 kuwa idara ya mahakama hapa nchini imedhoofika kiasi kwamba haiwezi kuaminika kutoa haki.
We have been consistent that we do not support a deferral. ODM does not support a deferral of any kind. ODM supports a referral to a credible local process.
Nimefanya campaign, nimekwenda huko KICC kutetea haki ya ODM. Sijalala siku 4 tukigombana KICC. Nimetoka huko nikaenda kwa Kofi Annan siku 42, sijapumzika. Alafu mtu akishakalia kiti anasema Ruto aende Hague. Surely.
Akiondoka Kalonzo Musyoka na diplomasia yake ya kiguna njia, wanaingia wana ODM wanaodhihirishia ulimwengu kuwa nyumba imejaa nyufa kwa jinsi wanavyokabiliana na swala la ICC ambalo limegeuka na kuwa donda sugu kwa chama hicho. Inadaiwa kuna mrengo ndani ya ODM umeona mbali hasa kuhusiana na namna chama hicho kinavyowashughulikia maafisa wake wakuu, mwenyekiti Henry Kosgei na naibu kiongozi William Ruto wanaoelekea Hague juma lijalo. Ni mrengo huu unasemekana umeafikia kuwa ingawa ICC huenda ikawaondolea mpinzani wao mkuu hapa mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto, chama cha ODM pia huenda kikafaidi iwapo kitaonekana kinawasaidia wanachama wake kukabiliana na ICC.
We have done what the law allows you to do, whether it is in a court in Kibera or it's a court in The Hague. You are allowed to have counsel, to appear, to hold brief.
Juzi niliambia wenzangu ambao tuko nao katika ODM ambao wanataka kupelekwa kule Hague. Niliwaambia nyinyi mnataka kwenda, mnataka kupelekwa Hague. Mnatoroka sisi. Na sisi ndio tulikuwa na nyinyi. Sisi ndio witnesses wenu. Sisi ndio tunajua kama mlifanya ama hakukufanya.
Wabariki. Thank you. Yes.
Lakini kabla ya wino wa taarifa hiyo kukauka, mrengo mwingine wa ODM kupitia katibu wake mkuu Profesa Anyang' Nyong'o ukatuma taarifa ya kukanusha kuwa ODM ina mpango wa kuwashika mkono wanachama wao wanaopanga safari ya Hague juma lijalo.
Referral, by the way, let it be clarified.
Ni mrengo huu unasemekana pia ndio uliokarabati barua iliyowasilishwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ikitoa sababu 16 kwa nini kesi za ghasia ya baada ya uchaguzi ni bora kushughulikiwa huko The Hague.
It's very important to be clear. We must send legal to represent the party.
Ni hali ambayo kulingana na wataalam imemkanganya kiongozi wa ODM Raila Odinga. Haelewi azibe wapi mashua ya ODM isizame. Msimamo wake kuruhusu mahakama ya humu nchini, lakini kwa masharti.
That we either go for Scotland Yard or the FBI to come and carry out these investigations.
We are so obsessed about ICC as if it's the solution of the world and the Kenyans. ICC is one little thing that has to be resolved.
Aprili 7 ndio washukiwa 6 wa ghasia baada ya uchaguzi watakuweko Hague kusikiliza mashtaka dhidi yao. Iwapo wana ODM Wana nafasi ya kutoa msimamo mmoja, wana wiki moja tu kuzuia nyufa zaidi kuchipuka katika nyumba yao. Munira Muhammad, makala ya Kinyanganyiro, KTN leo Jumamosi.